Huko Garissa kuunda mifumo ya tahadhari ya mapema ya kutabiri majanga na kuwafahamisha wenyeji kwa wakati ufaao ili kuokoa maisha na mali. Mifumo hii itasaidia mashirika ya kushughulikia majanga kupunguza matumizi ya rasilimali zao kwa kuwapa wakulima na wafugaji taarifa za mapema.
Then maybe to remove water, so in form of rain, snow, if it hits water surfaces, you get so from differentiation. This PP, then kuna radiation. So chukua hii equation na
Leo tuko hapa kwa siku mbili, tujue vile tutaweza shirikiana na technical people, wataalamu wa hii county waweze kujua vile tutaweza forecast floods. Tunatumia model inaitwa WRF model, is a hydrological model.
Taaluma ambayo wanatupatia inafanya tuweze kupata, tuweze kuwapatia community also ile kitu tumefunzwa hapa leo inaweza kupatia hiyo the same information ambayo tumepatiwa hapa, tunaweza kupitiza kwa community. Na community tuko na structures. For example, special program tuko na community managed disaster risk committees ambayo iko kwa ward level na tuko kwa sub county level na tuko na county level. Tuko na county disaster management committee, sub county disaster management committee, ward disaster management committee. So na tushawahi kuwafanyia training.
Sisi kama washikadau tumefunzwa leo, tumeelewa vile Kenya Meteorological Department, shirika la hali ya anga ya Kenya, vile inaweza kuwa inafanya forecast ya mambo kama mafuriko. Tumeweza kuelewa kama technical ama wataalam wa Garissa County kwa mambo ya flood response. Tumejua, tumefunzwa namna ya kuweza kuinterpret na kutumia hii data ya Kenya Meteorological Department ili tuweze kufikishia community kwa wakati mwafaka.
Kutoka.